Asante kwa ajili ya saa hii tunapokwenda kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu kawepo kutuhudumia. Kwa jina lake Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana asifiwe. Amina. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane neno la Mungu. Nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri. Ukiri Kiingereza ni confession. Kiswahili lugha nyingine matamko, tamko, nguvu ya kutamka au nguvu ya kusema. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 mpaka 37. Ukifika hebu soma. Nguvu ya ukiri,
Mathayo sura ya 12.
mstari wa 36 na 37.
Neno la Mungu linasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen. Nisome tena Mithali 18:21. Mithali 18:21.
Mithali 18:21, neno la Mungu linasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen. Mithali 6:2. Mithali 6:2.
Mithali 6:2, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anasema katika mstari ule wa 36, basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Nataka nizungumzie hapo siku ya hukumu. Hilo neno ambalo tunalisema siku ya hukumu, tutatoa hesabu. Sasa mara nyingi tukisema siku ya hukumu tunafikiria siku ya mwisho tutakaposimama mbele za kiti chako cha enzi. Ni kweli kabisa. Lakini hukumu zingine ziko katika maisha yetu leo tunapoishi. Bwana asifiwe. Ipo siku lile neno unalolisema huwa linakuja linasimama mbele yako, linataka utoe hesabu. Amen. Ndio maana ni muhimu kwa wewe mtu wa Mungu uliyeokoka kuhakikisha kile unachokisema unasema nini. Kwa sababu ipo siku hilo neno ulilolisema litasimama mbele yako, alafu litakutaka utoe hesabu wa hayo uliyoyanena. Ndio maana kuna nguvu katika yale maneno tunayoyatamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maana hiyo, chochote ambacho unakisema kama ni positive au ni wanaita positive ni chanya, kitakuwa na faida kwako. Lakini kama ni negative au ni hasi, kitaleta madhara katika maisha yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Watu wengi siku hizi huwa wanaongea tu pasipokuwa waangalifu katika yale wanayoyaongea. Hawajali, hawajitambui wao ni nani na wanapaswa kusema nini kwa nani na kwa wakati gani. Amen. Bwana asifiwe. Kwa lazima uwe mwangalifu kama mtu wa Mungu uliyeokolewa. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia. Wakati mwingine unaweza ukasikia ndani kuzuiwa kunena maneno ambayo unataka kusema. Na kama ukisema ni vizuri uyafute mwenyewe kabla hayajaleta madhara katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mithali tumeona pale anasema mauti na uzima yapo katika yale ambayo unazungumza wewe mwenyewe. Mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda ya haki, matunda yake. Kwa maana hiyo ni kwamba yale unayozungumza wewe mwenyewe yatasababisha uzima maishani mwako au yanaweza kusababisha madhara katika maisha yako. Haleluya. Hivyo basi lazima uwe mlinzi wa ulimi wako mwenyewe, mlinzi wa kinywa chako mwenyewe, mlinzi kwa yale unayoyasema, na hasa unapopita katika vipindi vigumu au vya kukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Uwe mwangalifu unapoongea, unapokuwa umevunjika moyo, moyo wako umeshuka, au upo katika hali ya udhaifu fulani, uwe mwangalifu vile unavyoongea, kwa sababu Mungu anakuhesabia wewe haki. Haleluya. Kuna maneno ambayo mtu mwingine anaweza akasema mtu yoyote yule, lakini wewe kwa sababu uliokoka, naongea leo na wale ambao wameokoka. Kama uko hapa ambao hujaokoka, inakupasa uokoke ili unachokisema kiwe. Amen. Kwa sababu aliyeokoka anachokisema kitakuwa. Kwa sababu gani? Mungu ameingiza ndani yake hali ya uungu ndani yake. Mungu alisema na mambo yakawa alipokuwa anaumba. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, utaona jinsi ambavyo Mungu alizungumza kwa siku 6, na kila alichokisema kilitokea. Hali hiyo Mungu ameivuvia ndani ya mtu aliyemwamini, aliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ameweka roho hiyo ndani yako, vile utakavyosema ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo wewe haupasi kusema chochote kile tu mlimradi, kwa sababu unachokisema kitasababisha kiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa pili anasema umetegwa na maneno ya kinywa chako. Sasa kutegwa maana yake sasa yamekuleta mahali ambapo yamekupeleka kwenye kona. Una mahali pa kutokea, una mahali pa kupita. Amen. Kwa hiyo wengine wamejitamkia mambo mabaya. Mwingine amesema tu sijui kama nitakufa, nitafikisha mwaka huu. Nakumbuka mmoja siku si nyingi akasema, hapo ameokoka, nitakufa kifo kibaya mimi. Nilimtazama nikasema wewe. Ndio alipojitambua hapo hapo, ah, samahani mchungaji. Sasa samahani, umetamka vitu ambavyo havina maana. Umejitamkia kufa kifo kibaya, kifo cha namna gani? Bwana asifiwe. Maneno mengine mkiatamka kufuta kwake kuna gharama. Akasema tu kirahisi, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Kirahisi tu. Wakati mwingine adui akikamata lilo neno anakimbia nalo. Kumnyang'anya nalo lazima utuligharimie, kwa sababu ameshalikamata. Bwana asifiwe. Na kwa nini unajitamkia mabaya wewe wakati Mungu ameruhusu baraka katika maisha yako? Ameruhusu uzima katika maisha yako, na wewe umechagua uzima, umekataa laana. Kwa nini unajitamkia vifo, mauti, kuzimu, kushindwa, kutoweza, kukwama? Ni lugha ambayo haipasi kuwepo kwa mtu wa Mungu. Leo tutafuta yote uliyoyanena kinyume na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ulimi wako unaweza kukujenga au unaweza kukubomoa, kukuharibu, kukuharibia maisha yako. Kwa sababu vile unavyovisema ndivyo vitakavyokuwa. Bwana asifiwe. Wengine tumewatamkia wengine maneno mabaya. Ndio maana hatupaswi hata kumsengenya mtu, kumsema mtu vibaya na mbaya, mambo ambayo si ya kweli. Zushi. Wana wa Mungu hawapasi kuwa.
Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13, mara nyingi napenda kutolea mfano huu. Hesabu sura ya 13 inazungumza habari za wana wa Israeli walipokuwa safarini kuelekea nchi ya ahadi. Na Musa aliwachagua wapelelezi 12 waende kuipeleleza ile nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Katika watu 12 walitoka kila kabila, yale makabila 12, na waliondoka wakaenda nchi ya ahadi. Tunaona yale ambayo Mungu alitenda katikati yao. Waliporudi walionyesha nchi wanaoiendea ina baraka. Sura 13 kuanzia mstari wa 27, hebu soma ukifika.
Neno la Mungu linasema, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Amen, natosha. Anasema wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndio matunda yake. Kusoma pale chini anasema walibeba makomamanga, zabibu. Bwana asifiwe sana. Matunda waliobeba yalikuwa makubwa. Walishangaa. Channel moja, channel kwa Kiswahili chake ni nini? Kichane. Kitani kimoja cha zabibu, kikonyo. Walikibeba mzega mzega watu wawili. Sasa hiyo zabibu moja labda kichwa cha nani sijui, tuangalie hapa ndani. Haleluya. Manake matunda yalikuwa makubwa, ilionyesha kwamba hiyo ni nchi ya neema sana. Nchi ya baraka. Anasema yenye maziwa na asali. Manake baraka nyingi. Amen. Hivi ndivyo walivyokuja navyo. Lakini anasema waliwakuta watu mbalimbali na waweza kuwauliza pale. Wakaanza kusema vibaya. Bwana asifiwe. Hebu soma mstari wa 28.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Endelea.
29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israel habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naona Caleb anawatuliza watu baada ya kuzungumza juu ya watu wanaoishi huko, jinsi walivyokuwa majitu makubwa, wenye maboma makubwa. Lakini Caleb aliwatuliza akisema, hapana, tunaweza kuitamalaki nchi ile. Aliona uweza wa Mungu. Aliziona nguvu za Mungu. Aliona Mungu wake alivyo mkubwa. Wewe unamwonaje Mungu wako alivyo? Bwana asifiwe. Vile unavyomwona Mungu moyoni mwako ndivyo atakavyokuwa siku zote katika maisha yako. Vile unavyomwona Mungu ni mkubwa ndivyo atakavyokuwa mkubwa katika kila neno na tendo utakalokutana nalo katika maisha yako. Ndivyo Mungu atakavyoliweza jambo lolote lililo mbele ya maisha yako, kwa sababu yeye ni Mungu mkubwa.
Lakini kama Mungu wako wewe umemfanya kuwa Mungu mdogo asiyeweza, hautaweza kitu chochote. Utasababisha ukwame katika kila kitu, na utashangaa Mungu wako akawa tofauti na Mungu wa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hawa wakamwona kama Mungu asiyeweza, lakini Caleb anasema hapana, tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Aliziona nguvu za Mungu. Aliona jinsi ambavyo Mungu aliwapigania tangu huko alikotoka. Akakumbuka kule wanakoenda ni Mungu aliyesema twende. Kwa hiyo alijua wataweza kufika. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliyesema ni Mungu. Amen. Waliliamini neno la Mungu, Caleb na Joshua. Sisi tunapaswa kuliamini neno la Mungu. Tukiliamini neno la Mungu litatuvusha mpaka eneo ambalo Mungu anataka tufike. Tunaamini kabisa kwamba Mungu tukienda naye atatuvusha, atatufikisha. Bwana asifiwe. Hapo ulipofika ni Mungu aliyekufikisha. Haleluya. Mwambie jirani yako, hapa ulipofika aliyekufikisha ni Mungu. Na huko unakoenda Mungu atakufikisha. Usikate tamaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengine wanakata tamaa, alafu wanaanza kukiri wadhaifu, wanakiri kushindwa. Kama ukikiri kushindwa, usitegemee kushinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kule kusema siwezi, haiwezekani, kuna kuletea shida maisha yako yote, kwa sababu kinywa kinaumba. Na ndio maana Biblia inasema kile unachokiogopa ndicho kinachokupata. Amen. Ukiogopa kifo kitakufuata. Ukiogopa kansa itakufuata. Ukiogopa chochote kile, ugonjwa wote ukiuogopa, huo utakujia. Sasa ukatae. Bwana asifiwe. Uambie hauna ruksa kwangu mimi, kwa sababu damu ya Yesu imenitakasa. Haleluya. Ambia kila kinachokutia hofu, mwambie shetani umeshindwa, kwa sababu Yesu alishinda kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwake mimi ni mzima. Ita uzima utembee katika mishipa, nyama, damu na mifupa yako, ili uponyaji wa Mungu utembee. Haleluya. Alafu jitamkie uzima, sio kwa sababu unaumwa. Jitamkie uzima ukiwa uko mzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Usisubiri uumwe. Mungu ndiye aliyesema atawaingiza nchi ya ahadi wana wa Israeli, Canaan. Wao walichopaswa ni kuamini. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu amezitoa kwa ajili yetu sisi tuliookolewa. Sisi tunapaswa kusimama katika ahadi za Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ni wanadamu wanasemaga uongo, wanatoa ahadi leo, kesho wamebadilika, sivyo walivyosema. Tena wakati mwingine anasema mimi nilisema. Ni wapi? Uliniona wapi? Shahidi ni nani? Anakuruka utafikiri maili nyingi, wakati ndiye aliyesema. Lakini Mungu akisema ni kweli kabisa. Alilolisema litatimia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maandiko kwa wakati wako, soma sura ile ya 14 yote. Wana wa Israeli hawa waliokataa kuingia, waliokataa kwenda kupigana, wakasema hatuwezi, wote walimalizwa jangwani. Hakuna aliyeingia katika nchi ya ahadi. Ulimi wao uliwaponza. Bwana asifiwe sana. Ulimi wao uliwaponza, hawakuingia katika nchi ile ya ahadi, hawakufikia kule. Haleluya. Hawakufikia. Kwa nini? Ulimi wao uliwaponza. Mungu alishasema, Mungu hakuwakataa, lakini wao walikataa kwa maneno yao wenyewe. Bwana asifiwe. Usikatae kupokea kwa maneno yako mwenyewe. Amen. Walisema hawataingia, ni kweli hawakuingia kama walivyosema.
Mungu anaheshimu kile unachokisema. Bwana asifiwe. Ukisema nitashinda, utashinda kweli. Ukisema nitaweza, utaweza kweli. Ukisema mimi ni mzima, uzima lazima uingie. Lazima Mungu akuponye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Hesabu tena sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 28.
Neno
14.
la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo.
Endelea 28.
Waambie, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Amen. Hebu soma na 29 ingawa unatisha kidogo.
29. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu, kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia.
Amen. Mstari wa 28 anasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, vivyo ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kama mlivyonena masikioni mwangu. Umenena nini masikioni mwa Mungu katika maisha yako? Umemwambia nini Mungu? Bwana asifiwe. Na Mungu amesikia ulichokisema. Je, umenungunika? Je, umelalamika? Je, umesema haitakuwa? Je, umemwambia Mungu siwezi wakati amekubeba kutoka mbali mpaka hapo alipokufikisha? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anasema atafanya kama ulivyosema kwa sababu amesikia. Amesikia uliyoyasema. Tusome kitabu cha Luka 21:12 mpaka 15. Kabla hapo soma Zaburi 109 mstari wa 17. 109 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye.
Haleluya. Naye alipenda kulaani nako kukampata. Kumbe hatupasi kupenda kulaani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio tu usijilaani wewe, lakini haupaswi hata kumlaani mtu wa pembeni yako wala ndugu yako, kumnenea neno baya la laana. Ile laana itageuzwa, itakuja kwako. Ndivyo Balaamu alivyofanya. Aliwalaani waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usimlaani mtu wa Mungu, maana mtu wa Mungu ni wa Mungu, hauna uwezo naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukipenda kulaani, laana itakugeukia wewe, itakupata. Anasema alipenda kulaani, laani na laana ikampata. Hakupendezwa kubariki. Kumbe sisi tumeitwa kubariki wengine. Mwambie mwingine barikiwa, ubarikiwe. Haleluya. Usimlaani, usimsemee maneno mabaya, usimsemee maneno yasiyofaa wala kuumiza moyo wake. Haleluya. Alafu wengine utawaambia maneno mabaya afu na yeye atayarudisha, sema kwa jina la Yesu nakurudishia mwenyewe. Na kwa sababu wewe haukuwa katika hali mzuri, akikurudishia inakupata, sio? Kwani tunapokemeaga mapepo mengine si anaondoka yanakwenda kuwarudia wale waliotumaya mapepo? Kwani anawaacha? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukilaani, laana inaweza ikakugeukia na wewe ukaipata.
Usilaani. Haleluya. Luka 21:12-15. Luka 21:12, 21:12-15.
Neno la Mungu linasema, lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Amen. Nilikuwa nataka mstari wa 15. Mungu anasema nitawapa kinywa na hekima. Amen. Mungu amekupa wewe kinywa cha hekima. Manake amekuweka maarifa ndani ya kinywa chako. Useme maneno ambayo sio lazima uyapangilie kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Amekupa kinywa cha hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kinywa tofauti na hicho. Mungu hakutupa kinywa kwa ajili ya kula na kunywa tu, hapana, lakini ameweka hekima yake Mungu ndani yetu. Lakini ametupa kinywa ambacho kitasababisha tumshinde adui yetu Shetani. Umshinde, usababisha asifanikiwe. Kwa hiyo ulimi ni silaha yako ya kumshinda adui. Bwana asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linapaswa kukaa ndani yetu ili tupate kushinda. Neno la Mungu ni silaha. Amen. Ya kushinda mahali ambapo tunapaswa kushinda. Wakorintho wa pili 11:3. Wakorintho wa pili 11:3.
Neno la Mungu linasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tusidanganywe katika fahamu zetu na akili zetu, kama ambavyo Hawa walidanganywa. Shetani ni mwongo, anabadilisha ili tusikiri uzima, tusikiri ushindi, tusikiri uponyaji, tusikiri wokovu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wa 11 anasema hatukosi kuzifahamu fikra za shetani, hila zake. Hatukosi kuzifahamu hila zake. Analeta hila ili tushindwe kukiri ushindi katika maisha yetu, ili tusikiri uzima wa Mungu ndani yetu, ili tusikiri wokovu wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Unapaswa kukiri uzima wa Mungu, kukiri ushindi wa Mungu, kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Usiloweza kulishuhudia huwezi kulidai. Unapaswa kushuhudia kile ambacho unajua. Ushuhuda ndio unaokutunza. Vile unavyokiri vinakusababisha wewe uvipokee, usimame navyo. Huwezi kusimamia kitu ambacho hujakisema au hujakishuhudia. Haleluya. Ukishuhudia mimi ni mzima, hutalala kitandani, si ndio jamani? Ukishuhudia mimi ninaweza, lazima uonyeshe watu uliowashuhudia kwamba unaweza. Na hii ilimtokea Ezra. Ezra alimwambia mfalme, Mungu wetu si ni mkuu, anaweza kutupigania. Bwana asifiwe. Aliposema maneno haya, ikabidi aonyeshe kwamba kweli Mungu anaweza. Akaingia kwenye maombi na watu wake. Anasema ndipo nikaamuru katika mto wa Ahava kufunga na kuomba ili kutafuta njia iliyonyooka. Tukajinyenyekeza mbele za Mungu ili yale tuliyoyakiri mbele za watu wengine wajue ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe.
Kwa sababu umekiri Mungu wako anaweza, simamia msimamo huo ili Mungu alithibitishe neno lake katika maisha yako. Kwa sababu ukigeuka, hilo neno ulilolishuhudia halitakuwa kweli, halitatimia. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama watu wa Mungu wananielewa. Haleluya. Endelea kuamini, endelea kukiri, endelea kusimamia msimamo wako kwa Mungu wako ili Mungu alitimilize. Bwana asifiwe. Wengi wanashuhudia ushindi kwa sababu ya msimamo wao kuendelea kumcha Mungu. Shetani anapoleta vitisho fulani, bado mtu amesimama. Amen. Hebu nikuambie, nikuulize. Mungu alitoa ahadi akamwambia muende katika nchi ya ahadi. Musa akasema ngoja niwatume watu wakapeleleze wakaangalie huko ukoje. Sasa wakati mwingine sijui ni vizuri kupeleleza, wanawake wanaleta, wengine wanaleta vitisho. Waliporudi wakaambiwa hivyo walivyoambiwa. Bwana asifiwe. Lakini unafikiri baraka za Mungu unaweza ukazipata kwa urahisi? Lazima kuna nguvu zitumike ili kuzipokea baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Hayo maziwa na asali sio vitu vya kuvikuta tu vimejaa hapo uanze kula. Wewe unaweza kula asali usikutane na nyuki. Bwana asifiwe. Lazima upambane na nyuki ili uipate asali. Sio kwa maana yake asali ilikuwepo tu hapo. Anaposema maziwa na yalikuwepo, haina maana kwamba kulikuwa na mito ya maziwa inatiririka. Hamna. Bwana asifiwe. Kuna namna ambayo inabidi ufanye mpaka uyapate hayo maziwa ndio uyanywe. Manake kuna upinzani, kuna vita kabla hujapokea. Sasa basi, usipotaka kupigana kwa kuwa na msimamo na kumwamini Mungu, hutaweza kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa mbele yako. Bwana asifiwe. Na moja ya vitu ambavyo shetani anavitumia na kukudhoofisha wewe, ukiri madhaifu, ukiri kushindwa, akukatishe tamaa, akuonyeshe hauwezi, huna nguvu wala uwezo. Lakini Mungu unayemwamini, yeye yuko pamoja nawe. Atasogea na wewe kama ukipiga hatua kwenda mbele. Kama utaendelea kukiri ushindi katika maisha yako, ndivyo Mungu atakavyozidi kwenda na wewe. Bwana asifiwe. Ukisimama, basi safari umeshindwa. Amen. Usiloweza kulishuhudia huwezi kulipata, huwezi kulidai. Lakini sisi kwa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo tumepewa haki ya kudai uzima. Tumepewa haki ya kudai ushindi. Tumepewa haki ya kudai baraka kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ndio, kwa sababu kifo chake Yesu Kristo pale msalabani alipokufa na kufufuka ili kuzalisha ya kwake ndani yetu. Yesu alikufa akafufuka ili kuzalisha mambo ya kimungu ndani ya maisha yako wewe uliyeamini uwe nayo. Manake Yesu ameyagharamia, ameyalipia, akayashindia. Manake yako tayari kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sio tena vitu vya kutafuta, wala hupasi kukata tamaa, wala hupasi kusema madhaifu na kushindwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Pokea katika jina lake Yesu Kristo. Zaburi ya 81 mstari wa 10 na 14.
Zaburi 81 mstari wa 10
Mpaka 14.
Mpaka 14, neno la Mungu linasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israel hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israel angeenenda katika njia zangu, ningewafadhili adui zao kwa upesi.
Ningewadhili.
Ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake.
Amen, amen, amen. Mpaka 14. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Fumbua kinywa chako sana nami nitakijaza. Haleluya. Unajua Mungu anaposema fumbua kinywa chako, sio tu ukifunua tu Kwa maana ya ile kwamba wakijaza akiingiza chakula, lakini useme maneno. Haleluya. Sema unataka nini ili akujaze baraka za Mungu ndani ya maisha yako, ili akufurikishe. Kujaza maana yake kufurikisha, vijae katika maisha yao yale unayoyakiri, yale unayoyanena, yale unayoyatamka katika maisha yako, Mungu akujaze. Sasa anasema Israeli hawakunisikiliza, wakafuata mambo yao ndani ya matakwa ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umsikilize Bwana, fungua kinywa chako ili Mungu akijaze. Kadiri unavyofungua kinywa chako na kukiri mema na ushindi na baraka maishani mwako, ndivyo unavyokuwa huru katika maisha yako. Ndivyo Mungu anavyozidi kukutendea mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mungu amekuokoa, ana baraka nyingi maishani mwako. Kadiri unavyokwenda hatua na hatua ukijifunza jinsi ya kutembea na Mungu wako, ndivyo zile baraka zinavyozidi kukukaribia. Moja baada ya nyingine utaona Mungu akikutendea vitu vingi, milango mingi ikifunguka maishani mwako kwa sababu umemkiri, umemwamini, umemtumaini. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana yeye anasema kila silaha itakayojiinua juu yako haitafanikiwa kwa sababu wewe ni wa kwake. Amen. Marko 11 mstari wa 14. Nguvu ya ukiri wako. Nguvu ya ukiri wako. Marko 11 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Amen. Hapa ilikuwa Bwana Yesu alipokuwa anatoka Bethania, aliona njaa. Kwa mbali akaona mti wenye majani mengi ulikuwa mtini. Akaenda kwenye ule mti akitazamia kukuta matunda, akaukuta hauna matunda. Akaulaani. Akasema, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Yesu aliutamkia mti, mtu yote asile matunda kwako. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo Mungu ameweka neno maishani mwako. Bwana asifiwe. Kwako wewe umchae Mungu, usimame na neno ukabatilisha mipango ya adui, ukazivuta baraka maishani mwako kwa kutamka. Alafu simamia yale uliyoyatamka mbele za Mungu ili yawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikwambie kitu, usiwe mvivu katika mambo ya Mungu. Ukiwa mvivu hutapokea. Utajaa lawama na manunguniko moyoni mwako kwa sababu ya uvivu. Kwa sababu Mungu hatakufanya kitu chochote zaidi ya hivi anavyofanya. Wewe ni kuchukua hatua tu.
Haleluya. Kama Mungu amekuokoa na wewe ni mtoto wa Mungu, ujitambue. Jitambue. Wewe ni mtoto wa nani? Wengi hatujitambui. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Amna, mimi naona kama mnielewi. Bwana asifiwe. Unajua mtoto wa rais akijitambua kwamba mimi ni mtoto wa rais, akifika tu mahali akasema mimi ni mtoto wa fulani, wengine waliokuwa wamekaa watainuka, sio? Hata kama ni mdogo. Unasema wewe mtoto wa nani? Kama alikuwa mjui. Habari zenu jamani, nzuri. Mimi hapa ni mtoto wa Mama Samia. Wanainuka wote. Bwana asifiwe. Kuonyesha huyo aliyemtaja ni mkubwa, sio? Lakini uelewe huyo aliyotajwa ni mkubwa hapa duniani. Wewe unaye Mungu wa mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Unapaswa kujitambua Mungu wako ni nani. Sasa vitu vingine ninapozungumza havitaki, vinataka haitaki mtu mvivu. Unapaswa kuwa jasiri. Haleluya. Ili Mungu atende kila alichokusudia katika maisha yako, lazima uinuke hapo ulipo na kuchukua hatua. Bwana apate kukutendea. Amen. Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17.
Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17, neno la Mungu linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Amen. Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Biblia inasema kila ulimi. Kwa hiyo manake hakuna ulimi ulioruhusiwa wenye mamlaka zaidi ya ulimi ambao Mungu amekupa wewe, kwa sababu wewe ni mtu wake na Mungu ni mtoto wake. Amen. Kwa hiyo ulimi wowote ukinena tofauti na vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako, utahesabiwa kuwa mkosa, umekosea. Kwa sababu tayari wewe ni mbarikiwa. Umeoshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Una kibali mbele za Mungu. Maana yoyote ambaye anataka kutamka laana juu yako amekosea. Haruhusiwi, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Wewe ni kuhani, ni mteule. Wewe ni mtakatifu wa Bwana. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hawataki kushika nafasi zao. Ushike nafasi yako sasa. Neno la kinywa chako ni kama mbegu, lazima itazaa matunda. Bwana asifiwe. Mimi nimezungumza kwamba watu wanakuwa wavivu, wavivu kusoma neno la Mungu, wavivu kuwepo nyumbani mwa Mungu, wavivu kuomba. Hivi vitu vinatakiwa vijengwe. Imani inakuwa. Imani inaanza katika udogo, inakuwa vile unavyojizoeza katika mambo ya Mungu.
Kadiri unavyojizoeza katika mambo ya Mungu, imani yako inakuwa. Na kadiri imani inavyozidi kukua, ndivyo mambo mengi makubwa ya kimungu yanatokea katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Luka 8:11.
Luka 8:11 neno la Mungu linasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Amen. Mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo unachokisema wewe, unachokikiri katika neno la Mungu lazima kitatokea. Utavuna kile unachokipanda. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza, anazungumza juu ya wale watu wanaokaa barazani kwa watu wenye mizaha. Kwa sababu neno la Mungu halitaki mizaha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu chochote unachokipanda lazima utafanya nini? Utakivuna. Kwa hiyo lazima upande mbegu njema ambayo itakuletea matunda 30, 60, 100 ya baraka katika maisha yako. Haleluya. Hebu nimalize ujumbe wangu asubuhi ya leo kwa kusoma kitabu cha Isaya sura ile ya 44, sura 44, nisome mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandae mbingu peke yangu, nienezae nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niwaambie Yerusalemu, utakaliwa na watu, nayo mji ya Yuda itajengwa, nami nitapanua mahali pake palipobomoka. Bwana asifiwe. Mungu anasema yeye ndiye Mungu alithibitishaye neno la mtumishi wake. Mwambie jirani yako, wewe ni mtumishi wa Bwana, na Mungu atalithibitisha neno linalotoka kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukizungumza upuuzi, shauri yako. Haleluya. Kwa sababu utachukua kila ambacho sio cha baraka. Amen. Niliwahi kutolea mfano siku moja, nilisoma mahali mke na mume walikuwa katika hali ya dhiki, wakawa wanamuomba Mungu ili wapate baraka. Sasa siku moja malaika akawatokea, akawaambia, ombeni mambo matatu sasa hivi. Bwana asifiwe. Sasa walikuwa na njaa, walikuwa hawajala siku tatu. La kwanza wakaomba pilau. So, tunataka pilau hapa na kuku. Basi ikaja sahani ya pilau na kuku. Sasa aliomba mmoja wapo hiyo, sijui alikuwa baba yule, ilikuwa njaa sijui. Unajua baba si tuko na haraka haraka. Hije pilau hapa na kuku, ikaja wow. Sasa mama akakasirika, akasema, baba, tumeambiwa tuombe mambo matatu. Wewe unasema tena mambo ya pilau na kuku. Hey, kuku hatujala. Mama akasema, angalia kichwa kama kuku. Kichwa cha mume wake kikageuka kikawa ombi la pili. Sasa ombi la tatu unategemea itakuwa nini? Ni kuomba arudiwe katika hali yake ya kawaida. Maombi matatu yamefanya nini? Yameisha. Bwana asifiwe sana.
Yule aliyekuwa anajaribu kuleta mfano huu alikuwa anatuonyesha kwamba unaweza kupewa vitu vitatu vya muhimu lakini ukavipoteza vyote. Ndivyo wengi katika maisha yao ya wokovu wamepoteza haki zao. Hawajui walichonacho katika maisha yao. Wanatembea kama wakiwa. Wanatembea kama vile hawana Mungu. Wanatembea kama vile hawana mtu wa kuwasaidia. Matokeo yake umeonekana wokovu kama vile kitu ambacho kisichofaa. Lakini wokovu ni wa kitu cha thamani. Bwana asifiwe. Mtu aliyeokoka amepokea kitu cha thamani. Mtu aliyeokoka anaye Mungu maishani mwake. Mtu aliyeokoka anaweza kusababisha mambo yawe yasiyo mambo mahali ambapo hapana kitu chochote. Haleluya. Wewe umeokoka unaweza kusababisha mambo yasiyopatikana yakapatikana. Unaweza kuyabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza kusababisha mambo mengi watu wengine wakashangaa kwa sababu ya wokovu na Yesu uliye naye. Lakini umeomba wali na pilau ya kuku. Bwana asifiwe sana. Angeomba kitu kizuri, hizo pilau zingekuja au kuku angekuja. Amen. Omba kitu kitakachosababisha vitu vitokee. Kiri vitu ambavyo unajua vitakuwepo. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 14:13, nimalizie pale. Nguvu ya kukiri, nguvu ya kutamka. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao.
Amen. Wakinena kwa ushujaa katika Bwana. Nena kwa ushujaa katika Bwana. Haleluya. Nena kwa ushujaa katika Bwana. Unajua anapozungumza katika Bwana, manake unanena katika Mungu. Unanena katika Kristo. Unanena katika uwezo wa nguvu za Mungu. Unanena katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Unanena katika maongozi ya kimungu. Hayo yatasababisha mambo yatokee. Yatasababisha ishara na maajabu na miujiza itendeke, kwa sababu unanena katika Mungu. Bwana asifiwe. Hauneni tu kwa sababu unanena, hapana. Unanena katika Mungu, manake upo chini ya mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu. Umejitiisha chini ya kimungu. Jitiishe kwa Mungu ili Mungu atende katika maisha yako. Mwambie jirani yako, usiwe mvivu. Vitu vingine viko kabisa karibu yako, katika uwezo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Yale tunayoyakiri yanaweza yakatokea katika maisha yetu, isipokuwa wewe unapaswa kubadilisha namna ya mfumo wa maisha yako na kumtazama Mungu. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Ukiwa umesimama, hebu funika macho yako. Tuko mbele za Mungu aliye hai. Inawezekana mengi ambayo unakutana nayo maishani mwako leo ni yale ambayo umekiri madhaifu, umekiri kutoweza. Matokeo yake kila unachokifanya huwezi. Umekiri kushindwa, matokeo yake umeshindwa wakati wote. Umekiri kwamba huo ugonjwa ni wa ukoo wenu, ndio maana unaumwa.
Umekiri ukoo wenu ndivyo ulivyo. Kwa hiyo umejiondoa katika ukoo ambao Yesu Kristo ameuanzisha katika maisha yako. Umejiondoa katika ufalme wa Mungu, umejiweka katika ukoo wenu, wakati Kristo alikufa kwa ajili yako. Umekiri vitu visivyofaa. Hivyo ulivyovikiri vinaendelea kukufuatilia, vimesimama mbele yako kama hukumu. Na kwa sababu vimesimama mbele yako kama hukumu, vinakuzuia usipite. Maana vinakuambia hivi ndio ulivyosema, huwezi kupita hapa. Na kwa sababu huwezi kupita, huna mahali pa kujiondoa. Hebu asubuhi ya leo ukiwa umefunika macho yako, anza kutafakari yale uliyokiri. Mangapi umeakiri yamesababisha shida maishani mwako. Wakati mwingine shetani amekupiga hofu, na katika hofu hiyo umekiri madhaifu yako, umekiri kushindwa. Inawezekana umeendelea kupiga mark time hapo hapo, hauendi. Kwa hiyo umeendelea kuwepo hapo hapo. Na wakati mwingine kama unayetembea lakini kumbe unazunguka pale pale. Kila ukifungua macho bado uko pale pale, ulifikiri unaenda, haujaenda. Ukiwa umefunika macho, weka mkono wako kwenye moyo. Alafu nifuatishe maneno haya, utuyafute yote uliyoyakiri. Sema, Bwana Yesu, niko mbele yako, mbele za uso wako. Naomba yote niliyoyakiri yaliyo madhaifu, yanayoniletea hukumu, uyafute Bwana. Niliyanena kwa ujinga, ninaomba unirehemu. Naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Ninayafuta yote niliyonena kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta yote niliyoyakiri kinyume na mapenzi yako kwa damu ya Yesu. Hata yale niliyonenewa kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa jina la Yesu ninayafuta yasinipate tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mengine niliyonenewa nayarudisha yalikotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Nina agano na wewe Bwana Yesu. Nina agano la uzima na afya na uponyaji na ushindi na baraka maishani mwangu. Laana nimeikataa kwa jina la Yesu. Laana haiko tena kwa jina la Yesu maishani mwangu. Mimi ni mbarikiwa. Asante Yesu kwa kunibariki na kuniponya. Hebu anza kumwomba Mungu sasa na kuharibu kila kazi ya adui katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Laana zote na mikosi na balaa, magonjwa, udhaifu, mauti, hali zote za kushindwa nazikemea juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu nabomoa kazi zako shetani. Toka ndani ya mtu huyu, toka kwa mama huyu, toka kwa binti huyu, toka kwa kijana huyu, toka na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naomba uponyaji, naomba uzima wako Mungu, naomba kufunguliwa na kuwekwa huru kwake kupitia jina takatifu lake Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina lake Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu nyamaza pale ulipo, niombe kwa ajili ya watu hawa. Kama umekuja hujaokoka, nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye umefika katika nyumba ya Mungu hujaokoka, wala usione aibu. Sisi sote tulikuwa na siku ya kwanza ya kuokolewa. Nyosha mkono wako pale ulipo, nami nitakuwa. Mungu akubariki sana kijana. Mwingine tena kama yupo, naomba uje hapa mbele ni kuongoza sala ya toba. Mwingine ungana naye, ikawe siku njema katika maisha yako. Mwingine kama yupo ambaye amekuja, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mwingine kama yupo, wakati ninaomba nilisikia ndani Roho Mtakatifu anasema yupo watu hapo wengine maombi haya hayatawafikia kwa sababu bado hawajamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi. Funika macho yako tu. Funika macho yako hapo ulipo. Hebu nyosha mikono yako juu. Yote mikono miwili. Ukiwa umefunika macho, unifuatishe maneno haya napofuatisha. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi,
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi. Ninakuhitaji wewe Yesu
ninakuhitaji wewe Yesu
Ninakuhitaji wewe Yesu
maishani mwangu.
maishani mwangu.
maishani mwangu.
Futa jina langu
Futa jina langu
Futa jina
kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha
kwenye kitabu cha hukumu,
Andika jina langu
andika jina langu
andika jina langu kwenye
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
kitabu cha uzima.
Roho ya mauti
Roho ya mauti
Roho ya mauti
naikataa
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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Napokea uzima.
Pokea uzima,
Napokea uzima,
Napokea uzima.
napokea uzima.
Andika jina langu
Andika
andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
jina langu kwenye kitabu cha uzima,
kwenye kitabu cha uzima.
Niwe mali yako tangu leo.
niwe mali yako tangu leo.
Asante Yesu
Asante
Asante Yesu
kwa kuniokoa na kuniponya katika jina la Yesu Kristo.
Yesu kwa kuniokoa na kuniponya katika jina la Yesu.
katika jina Yesu.
Basi nyamaza kimya wakati umefunika macho yako, nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, na wakabidhi watu hawa mikononi mwako Bwana.